Kama tutajipigania kwa akili zetu wenyewe, sisi hatuwezi, lakini kama tutaruhusu kupata maarifa ya kimungu yatakuwa msaada sana kwenye maisha yetu. Leo nataka tujifunze nafasi ya mwanamke kiuchumi kibibilia. Bwana apewe sifa sana. Nataka tujifunze nafasi ya mwanamke kiuchumi kibibilia. Bwana apewe sifa sana. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 hapo. Nami nitasoma maandiko nasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, na yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Mimi nashuka ili wewe utukufu wako uwe juu, na kuomba ukanitumie kusema na wamama hawa, ili Bwana kukusudie kile ambacho wewe unataka tujifunze jioni ya leo. Ninasema asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, hautaweza kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunajifunza nafasi ya mwanamke kiuchumi kibibilia. Kama kuna jambo ambalo pengine jamii ina mtazamo tofauti sana, ni ile kumpa nafasi mwanamke. Ukisoma Biblia, Mungu alipomuumba mwanaume, lakini pia akaona upweke wa huyu mwanaume ambaye ni Adamu, aliamua kumfanyia msaidizi. Na Biblia inasema kwamba msaidizi huyu ni wa kufanana naye. Bwana apewe sifa sana. Neno hili usaidizi pengine tumekuwa tukilielewa tofauti na kile ambacho Mungu alikusudia. Wengi tumechukulia dhana ya usaidizi pengine ni zile shughuli za nyumbani, yale mambo ambayo pengine mwanaume hapaswi kuyafanya, basi mwanamke ndio anachukua nafasi hiyo. Dhana hii kwangu mimi, na niseme tu kibibilia kwamba kama una dhana hiyo ni potofu na wala sio sahihi. Mungu aliposema kwa habari ya msaidizi, Mungu alimaanisha kwamba huyu mwanamke anakuja kuwa msaidizi kwa mwanaume kwenye lile kusudi ambalo Mungu aliliweka kwa mwanaume kama kiongozi wa familia, kama kichwa cha familia, kama mbeba maono wa familia.
Kwa hiyo yale mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa mwanaume, kwa hiyo mwanamke huyu anakuja kuwa msaidizi kwenye mambo hayo. Habari za kuosha vyombo na vitu vinginevyo, hivyo ni vitu vingine vya ziada, lakini mwanamke usaidizi wake upo kwenye vision ama yale maono, lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Pengine mimi leo hii ni mchungaji. Kwa hiyo usaidizi wa mke wangu hauko kwenye mambo ya nyumbani, ila uko kwenye hiki ambacho Mungu amekiweka. Kwa hiyo usaidizi wake ndio unatakiwa uonekane kwenye hii. Pengine wewe ni mfanyabiashara. Kama ni mfanyabiashara pia, basi huyu mama usaidizi kwenye haya, yani ile mipango ya kifamilia, yale ya kimaendeleo, ile mikakati, hatima uliyoibeba, ndio pale sasa huyu mama anasimama kuweza kukusaidia. Bwana apewe sifa sana. Hata kama umeajiriwa, unaweza ukawa umeajiriwa lakini ukawa na vitu vingine ambavyo unavifanya nje ya ajira. Huyu sasa mama ama huyu mwanamke, manake anasimama kwenye hayo ambayo wewe pia hauwezi kuyasimamia, pengine kulingana na mgawanyo wa majukumu ama kazi na ratiba ambazo mtu anakuwa nazo. Halo, tunaelewana? Sasa leo nataka tujifunze hili jambo, na pengine wewe ni baba wa familia unanifuatilia, hebu kajifunze kitu hiki, na mimi nitakwenda kimaandiko, na iko faida kubwa sana kama utaelewa na ukaona uko umuhimu pia wa mke wako ama mwanamke kumshirikisha katika swala zima la kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko ambayo tumeweza kuyasoma hapa, tumesoma habari hii ya Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Halo, nataka tuangalie hili jambo kwa kuligawanya katika sehemu kama tatu. Tutaka kuangalia mwanamke kiroho, lakini pia kwa jamii yake, lakini pia hata kwa habari ya uchumi. Jambo la kwanza tunataka tumwangalie nafasi ya mwanamke kwa mambo ya rohoni. Bwana apewe sifa sana. Mwanamke huyu tunapoanza kumsoma, tunaona ni mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Lakini baada ya kufiwa na mume wake, tunaona mwanamke huyu kwenye mambo ya rohoni, mambo ya kiimani, alikuwa ni mwanamke ambaye anaelewa, alikuwa ni mwanamke ambaye naweza nikasema kama leo hii alikuwa na uokovu. Ndio maana hata alipofiwa na mume wake, yeye hakwenda kwa waganga, hakwenda kwa watu wengine, yeye aliona kimbilio lake ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu kumweleza kile ambacho anakipitia. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba huyu mwanamke alienda akilia kwa Elisha, analia. Manake tukio lililotokea kibinadamu, tukio kama hilo halivumiliki, halizoeleki, na pengine limekuwa la ghafla sana. Analia mbele zake. Kulia kwake huku kwanza ni ishara kwamba huyu mwanamke alikuwa na upendo ndani, lakini pia alikuwa ni mcha Mungu sana, kwa sababu tunaona ucha Mungu wake unaonekana anapokwenda kwa mtumishi wa Mungu kuweza kumwambia kwamba hapo unaponiona mimi nimefiwa na mme. Halo, nimefiwa na mme. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza, nafasi ya mwanamke mbali na uchumi, kama mwanamke pia atafundishwa, ataelekezwa hata kwenye mambo ya kiroho, akapewa nafasi, maana yake anapoandaliwa, maana yake anafanyika kuwa msaada mkubwa, iwe ni kwa jamii hata kwa kanisa. Kwa nini huyu amepatwa tatizo? Yeye anaona salama yangu ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Halo? Anaenda kwa mtumishi wa Mungu, anamueleza, anasema ya kwamba nawe unajua ya kuwa mtumishi wako Alikuwa mcha Mungu. Anamwambia, unajua mme wangu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Unaelewa Elisha, unaelewa kabisa kwamba sisi familia yetu tulikuwa ni watu ambao tunamcha Mungu. Kwa hiyo mimi nimepatwa na matatizo, nimekuja kwako wewe mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Naonekana huyu pia alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanafahamiana na Elisha. Lakini tunaanza kuona pia hapa muunganiko wa hii familia ya huyu mama mjane ambaye aliyefiwa na mume wake. Tunaanza kuona mke na mume hawa walikuwa na maelewano. Kwa nini huyu mama amefiwa na mume wake, anaenda kwa watumishi wa Mungu, na hawa watumishi wa Mungu wanaonekana kabisa kwamba walikuwa na ukaribu na mume wake. Manake ni familia ambayo ilikuwa inaishi katika hali ya upendo, lakini pia walikuwa wanashirikiana, na huyu baba pia aliweza kumtambulisha mke wake ama kumpa nafasi kuweza pia kufahamiana na jamii ambayo yeye anafahamiana nayo, kama hivyo jamii ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo akaenda anamwambia, unajua kabisa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Alikuwa ni mcha Mungu, naye alimwia amekuja ili aitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Sasa tunaona tatizo ambalo linampeleka huyu mama kwamba baada ya kupatwa na tatizo la msiba, tunaona anaenda kwa Elisha, anamwambia hivi, Elisha, mimi baada ya mume wangu kufariki, manake ndiye alikuwa nguzo ya familia, manake kuna maisha yamebadilika baada ya mume wangu kutokuwepo. Yeye alisimama kama nguzo, aliweza kusimama kama baba, aliweza kusimama kama kichwa cha familia, aliweza kututimizia yote. Lakini katika maisha yake kama binadamu wengine, amewahi kuwa na mkopo, amewahi kumkopa mtu. Sasa huyu ambaye ni mdeni wake amekuja kwangu, na yeye hataki kuelewa mazingira ambayo unayapitia, shida zangu, hana moyo wa kusamehe. Yeye anachokitaka, kwa sababu mume wangu alikuwa anamdai na mimi deni hilo yamkini nalielewa kabisa, yeye anataka awachukue wanangu wakafanyike kuwa watumwa kwake, maana wakafanye kazi ili kulipa kile ambacho mume wangu alikuwa anadaiwa. Halo? Halo? Unaanza kuona hapa hekima ya huyu mama. Unaanza kuona ile roho ya Mungu ambayo iko ndani ya huyu mama. Kama isingekuwa roho ya Mungu, mama mwingine ama mama wengine tunaona leo wanapopata matatizo wanawatelekeza watoto wao, wanawakimbia. Ndio chanzo cha kwanza kuwa na watoto wa mitaani, watoto ambao hawana mwelekeo, watoto ambao hawajui kula kwao, hawajui kuishi kwao, hawajui hata kulala kwao. Huyu mama hakutaka kuruhusu wanaye waende wakafanyike kuwa watumwa, wapoteze hatima zao, hatima yao ama hatima yao watoto ya kesho yao. Huyu mwanamke alisimama akasema, nitasimama nikihakikisha wanangu hawafanyiki kuwa watumwa mahali popote, ila kwa sababu ninamwamini Bwana na watumishi wa Mungu wapo, acha niende, nitapata jibu huko la wanangu kutokufanyika kuwa watumwa. Halo, sijui kuna kitu najifunza. Hii ni changamoto nyingi ama kubwa ambayo watu wengi inawakuta kwenye mazingira ambayo hawajajiandaa, lakini tukio linatokea, alafu linapotokea hajui anaanzia wapi. Na hapo sasa inategemeana kama unapatwa na jambo hili, kwa sababu tunajua binadamu tumeumbwa tu udongo, tutarudi. Haya mambo yapo, huwezi kuyazuia, ni kanuni, ni formula imewekwa, itakuwa hivyo. Lakini kwa mtu ambaye jambo hili linapotokea na ndani yake anakuwa na roho wa Mungu, manake anakuwa na hekima ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa nyakati iliyo ngumu. Huyu mama alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini alifanya maamuzi yaliyo sahihi. Unajua, ilikuwa ni rahisi huyu mama kuamua kuwa na maisha Kama maisha mengine ambayo tunaona leo hii. Yaani mtu anaweza akapita kwenye ugumu akaamua kuutumia mwili wake. Leo hii sasa huwezi kumsema mwanamke, hata wanaume wapo, hata sisi wanaume tupo. Yaani anaamua kuutumia mwili wake ili apate nafuu ya maisha. Kwa nini nasema hata wanaume wapo? Kwa sababu hata wanaume pia na wao siku hizi wanaolewa. Mtu anapita kwenye mazingira magumu, hataki kukabiliana na hayo mazingira, anaamua kujirahisisha, anachukuliwa, anawekwa ndani na mwanamke, anaanza kuhudumiwa. Ndio huko ambako nakusema leo hii sio tu wanawake, hata wanaume wapo walioolewa. Kwa hiyo huyu mama, kama isingekuwa hekima ya Mungu iliyoko ndani, hofu ya Mungu iliyoko ndani, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Alikuwa na uwezo wa kutafuta Bwana, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, kama leo hii tunavyoona, aidha mtu anaamua kuutumia mwili wake ili eti atatue matatizo ambayo mzunguka, lakini kumbe ndio anaingia kwenye matatizo. Ila huyu mama hakufanya hivyo. Tunaona hakufanya hivyo kwa nini? Kwenye mambo ya rohoni, huyu mama alikuwa yuko vizuri. Huyu mama alikuwa na hofu ya Mungu. Huyu mama alifundishwa. Huyu mama alishika maagizo ya Mungu. Kwa hiyo tatizo lilipokuja, hakutaka kufanya njia ambayo pengine isingempendeza Mungu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo akaenda kwa Elisha kumwambia kwamba tatizo nililo nalo, sitaki wanangu kufanyika kuwa watumwa. Sitaki hii kitu. Ninakuomba unisaidie kwenye hili ambalo mimi ninalipitia. Haleluya. Kuna mtu umeanza kuelewa kitu hapa. Umeanza kuelewa hicho kitu. Kumbe tunaanza kuona iko tofauti kubwa kati ya mwana wa Mungu na mtu ambaye yeye maarifa kayapuuzia, mtu ambaye hamtaki Mungu. Hawa watu wawili wanapopita kwenye changamoto, huyu ambaye ana roho wa Mungu ndani, huyu ambaye yeye anataka maarifa, huyu ambaye yeye anaishi kwa kumpendeza Mungu, anakuwa na hekima ya kuvuka katikati ya dimbwi la matatizo, mahali ambapo pana giza, yeye anakuwa na hekima ya kuvuka kwenye hiyo hali iliyoko mbele yake. Unanielewa vizuri?
Amina.
Hapo unaweza ukasema, mtumishi, unaongea nini? Tukimwangalia mfano kitabu cha Samueli sura ya kwanza ukisoma, unakutana na familia moja ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Elikana. Huyu alikuwa na wake wawili, manake alikuwepo bi mkubwa na alikuwepo bi mdogo. Yani ilikuwepo, siku hizi wanasema kwamba nyumba ndogo, manake alikuwepo mke yule wa kwanza lakini yule wa pili, ambao leo hii tunasema ni nyumba ndogo. Sasa changamoto za mwanamke wa kwanza ambaye ni Ana, yeye alikuwa na changamoto ya kutokupata mtoto. Yeye anasema kwamba tumbo lake lilikuwa limefungwa. Halafu huyu bi mdogo yeye alikuwa na watoto. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa kumnyanyasa mwenzake, kwamba hana mtoto. Maana yake ni kama mtu ambaye hana thamani mbele ya mume wake. Lakini hekima ya huyu mwanamke Ana hakujibishana naye. Yeye kwenye changamoto yake hakutaka kujibishana na mtu. Yeye alimtafuta Mungu, alimtafuta uso wa Bwana ili atoke kwenye changamoto ambayo anaipitia. Kwa hiyo tunaanza kuona hekima ya mwanamke ambaye anamcha Mungu. Changamoto yoyote inapotokea, yeye anakuwa na hekima ndani yake. Roho wa Mungu anamzuia hata kama jambo linaumiza vipi, ila anasuliwa. Wewe unafikiri ni jambo dogo kuletewa, wewe umekuwa wa kwanza afu unaletewa bibi mwingine pale pale nyumbani. Manake Ana alitangulia akaletewa bibi mwingine pale pale. Halo?
Amen.
Kileo leo hii si unasikia mtu, aha, umeamua kunionyeshea, naona umenichoka kabisa. Sasa mimi nanyanyua mabegi yetu na kwenda nyumbani. Kwani nafikiri nitoa polini? Manake mimi naishia. Wewe unakuwa umeshindwa kwenye ulimwengu wa roho. Eti unaondoka, Unaishia, manake unampa nafasi adui atawale. Mlianza chini, hamna chochote. Mlianza mnatandika maboksi, mnavumilia. Leo mmejenga. Alafu mwanaume ghafla anabadilika, anaanza kukufanyia vituko pale pale mazingira ya nyumbani. Sehemu ile kama una roho wa Mungu, yani hautotoka, ila utamsii Bwana aonekane eneo lile na ile vita uishinde. Haleluya. Kwa huyu mwanamke yeye alishinda vita hiyo kwa kwenda mbele za Bwana. Alikuwa anaenda anamuomba, anamwambia Bwana, tazama aibu nilionayo, tazama vicheko unavyochekwa na huyu mke mwenzangu, Baba fungua tumbo langu. Anaenda mbele za Bwana. Haleluya. Anaenda mbele za Bwana. Ilikuwa ni rahisi aseme mimi natoka sasa, mimi naondoka sasa, mimi nafanyaje sasa? Kwa nini? Adui unapokuwa na kitu, siku zote adui anataka kile ulichonacho akunyang'anya. Na wewe unahisi pengine kile ulichokuwa nacho unaweza ukakihisi kwamba hakifai, cha nini, tapata kingine, lakini kumbe ni mtego wa adui, na anakuulizisha kabisa kwamba unaweza ukatoka hapo ukawa na maisha mengine. Kumbe ni adui anakudanganya. Baada ya hapo manake unapokwenda pengine unakwenda kuharibikiwa kabisa. Kwa hiyo siku zote adui hataki ulichonacho uendelee kuwa nacho. Atakutengenezea kila namna ya kutafuta mbinu kuhakikisha ulichonacho kinatoka kwenye mikono yako. Hello. Lakini anayeelewa mwana wa Mungu, mabadiliko yoyote kwenye maisha yawe ya ndoa yanapotokea, yeye amwelezi mtu yoyote kumkimbilia, lakini zaidi ya yote anamwangalia Bwana, anamwambia Bwana, kama huyu mme tulipendana mwanzo, tukakubaliana mwanzo, hakuwa hivi, leo hii kwa nini kageuka hivi? Manake kuna kitu kilichoingia ndani. Kwa hiyo kile kilichoingia Bwana, ninaomba kitoke, arudi kama vile alivyokuwa. Kwa hiyo suluhisho sio kukimbia matatizo, ila ni kukabiliana matatizo. Na unapokabiliana na hilo tatizo, utakabiliana ukiwa na nani ndani yake, lakini ukiwa na Bwana utashinda. Kwa hiyo mwanamke huyu Hana, yeye alishinda na Mungu akamkumbuka, akafungua tumbo lake, akapata mtoto. Haleluya. Kwa na mimi leo nakwambia kwamba changamoto yoyote inapotokea, yoyote, mtazame Bwana, muangalie Bwana. Mwanamke huyu mjane tunamwona yeye alimkimbilia Bwana. Angalia watoto wanataka kuchukuliwa wakawe watumwa. Ashumu watoto labda wanasoma, wanafanya hiki, leo wanafanyika kuwa watumwa. Na leo kuna watoto wamejikuta wanaishi maisha ya utumwa, hawakutaka kuwa hivyo. Pengine wazazi wao, adui kaingia katikati, shetani katengeneza mtafaruku, wamejikuta wanaishi maisha ya utumwa, hawakupenda wawe hivyo. Pengine baba mmoja ama mama ama wazazi wao katikati mmoja kaondoka, lakini mwingine sasa kakosa ile hekima ya namna kukabiliana na matatizo, anaamua kuwatelekeza hawa watoto, na hawa watoto wanaamua kuishi sasa kama wao. Halo. Ila mwanamke huyu tunajifunza kwake, mwanamke shujaa. Yeye alipoona tatizo, kwanza alikataa. Halo, alikataa. Na leo kuna watu wanapita kwenye matatizo, wanaamua kuruhusu watoto wao wafanyike kuwa watumwa. Kataa. Yeye akasimama na Bwana. Haleluya. Sasa sikiliza, Elisha anamwambia hivi. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Manake kile unachoniambia nikufanyie nini? Anasema hivyo. Ukiendelea anasema niambie, manake alivyoambiwa nikufanyie nini, huyo mwanamke alikosa jibu kwamba sasa umekuja kwangu, ndio umenieleza, unataka nikufanyie nini, nikutendee nini, nifanye nini kwako? Na hapa kuna kitu cha kujifunza. Haleluya. Kuna wakati hata tunapomuomba Mungu tunamuomba ndivyo ambavyo sivyo. Mungu anaweza kuuliza nikufanyie nini, ukakosa kitu cha kusema, ama ukamwambia vitu ambavyo haviko sawa.
Sasa tunaona hapa kibibilia, Elisha anamwambia nikufanyie nini? Anamwambia niambie una kitu gani nyumbani? Akabadilisha sasa swali kwa sababu ya ukimya, anamwambia sasa niambie una kitu gani nyumbani? Niambie una nini? Una nini ili nami nifanye? Una nini? Hazina yako ni nini? Ni kipi ambacho utasimama nacho kwa Bwana ili nami nitende kwenye hicho? Halo, ni nini? Imani yako nimeiona, maisha yako nimeyaona, unaishi katika maisha ya kumtegemea Mungu, sawa, lakini una nini ili niweze kufanya? Na hapa kuna kitu cha kuweza kujifunza. Halo, manake kumbe kwenye maisha yetu tunaoishi kila siku ni maisha ambayo ni kama kuna mwandishi anayeandika story ya mtu ya maisha yake, alafu mwisho wa siku kuna mtu anayesoma kitabu cha mtu. Yaani mimi na kitabu changu na wewe una kitabu chako. Manake huyu mwanamke alipokwenda kwa Elisha, Elisha aliyejua maisha yake kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana anayeona. Kwa hiyo hata maelezo yake hayakuwa na ulakini. Elisha alikubaliana nao kabisa kwamba unachokisema ndivyo ilivyo, manake haujanidanganya kabisa. Sasa nikutendee nini? Aro, mwanamke huyo angesema tu kwamba nilipie deni, pengine nipatie fedha. Elisha anamwambia nini haja ya moyo wako? Halo, halo. Sasa kuna kitu hapo tumeona kwa habari nafasi ya mwanamke kwa mambo ya rohoni, tumeiona hiyo. Huyo mwanamke alikuwa vizuri. Sasa hapa nataka tugusie jambo moja kabla tujakwenda kwenye nafasi ya kiuchumi. Biblia inasema hivi, Elisha akasema nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema mimi ni mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana apewe sifa sana. Ila chupa ya mafuta. Maana hili swali lilikaa kana kwamba una kitu gani ambacho pengine ninaweza nikapata, ama kitu ambacho ni cha ziada kwako wewe ambacho kinaweza kikatatua tatizo hili. Huyu mwanamke akasema mimi sina kitu ila na chupa tu ya mafuta. Majibu ya huyu mwanamke yananifanya niwaze mbali sana. Kwa nini aseme chupa tu? Kwa nini asingesema hata nina kitanda? Kwa nini hata asiseme kwamba mule ndani nina vyombo? Kwa nini asiseme mule ndani nina fedha? Kwa nini asiseme mule ndani nina magunia ya mahindi? Kwa nini asiseme mule ndani nina magunia ya mchele? Kwa nini asiseme? Anasema nina chupa tu ya mafuta ambayo yenyewe ni madogo sana. Yaani kama leo hii tunavyochukua chupa tunaenda dukani, unasema nipimie mafuta kadhaa, nipe lita moja ya mafuta. Kwa hiyo design hiyo anasema nina chupa tu ya mafuta. Hello? Hello? Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Tunaanza kufunuliwa maisha ya huyu mama. Tunaanza kufunuliwa maisha ya huyu mama. Biblia haijaeleza vizuri kwamba mume wake alipofariki walikuwa na vitu, na inawezekana labda kwa mazingira walikuwa na vitu, lakini pengine kwa mazingira ya shida walijikuta vile vitu vimeisha. Sasa hapa anaulizwa, mule ndani unamoishi, kwenye chumba hicho unachokaa na watoto wako, Baada ya mume wako kutokuwepo kuna nini? Anasema mule ndani hakuna hata mtungi, hakuna hata ndoo ya maji, hakuna hata nini, yani mule ndani mna chupa tu. Unaanza kuona maisha haya. Ukifika hapo unaanza kuyaona maisha haya ya huyo mtu alikuwa nayo. Halo. Halo. Unaanza kuona maisha ya huyu mtu aliyokuwa nayo. Sasa kabla sijagusa habari ya uchumi, kuna kitu hapa nataka tukisome ukione. Akamwambia hivi, akasema nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Sasa akamwambia kwa sababu una chupa moja ya mafuta hiyo, sasa kuna jambo ambalo linataka litendeke. Kuna jambo ambalo linataka litendeke hapo. Mimi nakwambia hivi, nenda kwa jirani zako ukawaambie wakupe vyombo, waazime vyombo, waazime ndoo zako. Yaani kama leo tunaweza kusema azima madiaba, azima ndoo, azima unavyoweza, vilete, waazime majirani zako, kwa sababu kuna muujiza ambao mimi nataka kuufanya, lakini huu muujiza ukamilike, manake ni lazima uwe na vyombo. Na huu muujiza ili ukamilike, kwa sababu hauna vyombo, inategemeana unaishi vipi na jamii yako, majirani zako. Manake huu muujiza pia una mahusiano na majirani zako ili uweze kutendeka. Sasa hapo narudi, huyu mwanamke ama hii familia kijamii ilikuwa ina mahusiano mazuri na jamii ambayo ilikuwa inaishi eneo lile, kwamba hii familia pamoja na kukutana na changamoto, lakini walikuwa na mahusiano mazuri na jamii ambayo walikuwa wanaishi eneo lile. Na hapa najifunza kitu. Kuna vitu ili ufanikiwe, ili upokee, kumbe katika kupokea kwako kunategemeana mtu mwingine pia Mungu amtumie ili wewe uweze kufanikiwa, ili wewe uweze kuvuka, ili wewe uweze kutoka kwenye tatizo. Manake anategemewa mtu mwingine ili muujiza wa mtu uweze kufanyika tena. Sio kama umenyelewa hapo. Elisha anamwambia una nini? Anamwambia niambie. Anasema na chupa tu ya mafuta iliyoko ndani, sina chochote. Elisha anamwambia nenda kazi, nenda kwa majirani zako. Tunapozungumza jirani ni jamii tayari, ni jamii ya eneo lile ambalo yeye alikuwa anaishi, kwamba ili muujiza huu utokee, kile ambacho nataka kuifanya, nenda kwa majirani zako, kaazime vyombo, kavilete vingi, ili litendeke na utaka kulitenda. Kwa hiyo unaanza kuona kuomba kwako, kuomba kwangu, ili Mungu atende, hashuki kama yeye, lakini anatumia watu ili wewe ufike mahali, ili wewe upokee kile ambacho unakihitaji. Inawezekana unatafuta kazi, lakini kazi hiyo hiyo ambayo unaitafuta, kumbe kuna mtu jirani yako ambaye yeye ndiye atakayetumiwa, ambaye yeye atatumika kama muujiza wa wewe kufanikiwa pale ambapo unataka kuweza kufika. Nikajifunza huyu mwanamke alikuwa anaishi vizuri na jamii yake. Hello. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu sisi tunatakiwa tuishi na jamii inayotuzunguka vizuri, tuwe na mahusiano vizuri nao, tuzungumze nao, tuseme nao. Mabaya ya kwao yanayohusu wao, wewe yaache, beba yaliyo mazuri. Mwenyeelewa? Beba yaliyo mazuri, jifiche ndani ya uzuri ambao unauona. Ukishajua fulani yuko hivi na hivi na hivi, basi wewe tengeneza yale mahusiano yaliyo mazuri, salimiana naye, umeamkaje, umeshindaje na nini na nini, endelea na mambo yako. Ila zaidi kwa sababu unamuelewa, unaweza ukajiepusha, lakini yale mahusiano ya nje yanakuwepo. Halo, yanakuwepo. Huyu mwanamke angesema hao majirani zangu sina mahusiano nao vizuri, Hakuna atakayeweza kuniazima chombo. Manake muujiza huu usingeweza kufanyika, asingeweza kupokea. Elisha hakuwa na namna nyingine tena. Bwana pesi sana. Lakini alipoambiwa wala hakusita, alienda moja kwa moja. Na kingine ninachojifunza hapa, huyu mama alikuwa na uelewa mkubwa sana, na uelewa wake unatokana na hekima ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. Unajua, mtu mwingine unaweza kaambiwa kalete ndoo, unaanza kuuliza za nini tena? Yaani mimi nimekuja kwako kukuambia shida yangu, yaani nimelala njaa, mimi na shida na hela, alafu unaniambia kalete ndoo. Umenionaje? Yaani umenionaje onaje? Hivyo huyu mwanamke yeye alitii tu, akaambiwa kalete vyombo, yani yeye akanyoka moja kwa moja kwa majirani zake. Kwa hiyo hakuwa na maswali maswali. Kwa kuna wakati mwingine kuna maelekezo mtumishi wa Mungu anaweza akayatoa. Maana yake wewe tii, tenda, tii sauti ile ili uweze kupokea. Maana yake pasipo kutii hauwezi ukaelekea kwenye muujiza wako. Elisha aliposema kalete vyombo kwa majirani yako, kwa sababu ndani wewe hauna vyombo. Manake Elisha alizungumza, Elisha alitamka. Ile kutamka kwake manake ilikuwa ni sauti inayotoa maelekezo. Kwa hiyo maelekezo haya, mwanamke huyu, watoto nendeni nje, hii sio sehemu yenu. Mwanamke huyu alipotii hii sauti, sauti hii ilimuongoza kumpeleka kwenye muujiza wa yeye kwenda kutoka kwenye tatizo alilo nalo. Kingine tena, kuna wakati unaweza ukafika kwa mtumishi wa Mungu, unahitaji kabisa, unamuelezea nina moja mbili tatu. Unaona Elisha alichokifanya, yeye akusema ngoja nikuwekee mkono nikuombee, alafu nenda, Bwana atatenda. Manake mtumishi wa Mungu anaweza akapewa maelekezo pale pale wakati mnaongea naye, Bwana akamfunulia kwamba huyu kwa kesi yake mwambie moja mbili tatu na itatokea. Manake wewe ni kutii. Mungu hana formula moja ambayo wewe umezoea. Unaweza ukaambiwa fanya hivi kwamba tatizo lako hili halihitaji hata kuombewa, hili ni moja mbili tatu na inakuwa. Mwanamke mmoja akaja hapa nasema nataka maombezi, mwanae ni mtundu sana, yakikaa na wenzake ni kuwapiga, yaani ni mkorofi vibaya. Sasa mimi akana ananiambia pale, nikaona Roho Mungu ananiambia huyu bwana wala usihangaike naye kuomba naye, wewe mpe tu maelekezo mama yake, anatakiwa afanye moja mbili tatu, huyu mtoto ndio itakuwa pona pona yake. Kwa nini? Chanzo cha ile mtoto anakuwa mkorofi, kuna vitu ambavyo anaviangalia kwenye TV. Kwa hiyo vile vitu, zile roho zinaingia ndani yake, zinamfanya kuwa hivyo alivyo, zinamfanya kuwa hivyo alivyo. Kwa hiyo pengine ngeweza kuhangaika na kuomba au kufanyaje, lakini kumbe ilikuwa ni maelekezo. Maelekezo yale maana yake anapotii anapata uponyaji wa jumla jumla, kwa sababu ataelewa kumbe tatizo hili linatokana na hiki. Umeelewa? Halo? Kwamba linatokana na nini? Na hii. Kwa hiyo Elisha huyu akatoa tu maelekezo, akamwambia chupa, lete vyombo niweke. Kwa hiyo tunaanza kuona kiroho. Tumeangalia jambo la kwanza, huyu mwanamke alikuwa vizuri, lakini pia kijamii huyu mwanamke alikuwa vizuri, alikuwa na mahusiano mazuri na waliomzunguka. Kwa hiyo inawezekana kuomba kwetu, majibu yetu yanapitia kwa watu hao hao ambao tunawaona wanini, hao hao ambao hatuna nao mahusiano vizuri. Unaweza ukawa na mtoto amemaliza shule, pengine hata form 4, form 6, vyovyote, hata kama chuo. Jirani yako akawa na ndugu zake, nafasi za kazi zimetoka labda kwenye kampuni, aidha jeshini, ana ndugu yake kule, zimetoka nafasi kabisa, na ndugu yake amemwambia mtafuta watu wako wa karibu, nafasi zipo kabisa.
Kwa sababu una mahusiano naye sio mazuri, huyu atanyamaza. Lakini Bwana alikuwa amekwisha kujibu. Lakini kama una mahusiano mazuri, atakuja atakwambia, Bwana, kuna 1 2 3, hebu tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo manake Mungu anakuwa amejibu. Halo. Kwa hiyo tujifunze kutengeneza mahusiano mazuri na watu ambao wanatuzunguka, hata kama tutawajua wana uovu kiasi gani, lakini yale mahusiano kama binadamu tunavyoishi, kwamba salamu, mshindaje hapo na hapo, lazima yawepo. Usimpite tu mtu ama husalimiane naye ama ufanye hivi, ile ni mbaya sana. Huyu mwanamke akawa hivyo. Unaweza ukapata tatizo, lakini hao hao waliokuzunguka ndio watu wa kwanza kuweza kusaidia, iwe ni usiku. Umeelewa? Ndio watu wa kwanza. Hujai kuona mtu anapata tatizo alafu watu wanasema ngoja akomae nalo. Acha kabisa. Acha leo adundwe. Kuna watu tumeishi kwenye familia za kupanga, unaweza kusikia mke na mume wanapigana mule, alafu unasikia watu ngoja leo atukomelee, yaani leo adundwe sawa sawa, hatuendi kuamua leo, apigwe kabisa, ni faida mjuaji, apigwe kabisa. Kwa nini? Yale mahusiano. Wewe mule ndani unapigwa, unatamani atokee hata mtu akuja kukuamua, hata nje hivi. Halo? Kuna wakati unaweza ukapigwa nje kabisa hivi, wewe unadundwa mpaka unatamani mtu aje akuamulie, lakini anakosekana. Watu wanaangalia tu pale wanasema yes, yes, yes. Unaona? Na kuna wengine mnaweza mkawa mnataka kupigana, alafu kama vile mnailisha, ila kuna watu wanawapanga mpigane, yani wanachochea maneno ili mpigane. Yani ni watu ambao hawafurahii. Wanasema hapa ndo tumepata sehemu ya kumkomelea kabisa huyu, kumkomoa. Kwa hapa lazima apigwe, yani ugomvi lazima ufanyike. Wanachochea. Mnaweza kama tukawa tuna mume wako pale nje wanasema utasikia baba fulani tena piga huyo, yani hanaga adabu kabisa. Huyu anapandishiwa. Yaani ukimwacha utakuwa mwanaume suruali. Sasa nikiambiwa mwanaume suruali alafu mbele ya umati watu sinabidi ujikakamue. Kwa hiyo huyu mwanamke kijamii alikuwa vizuri. Alikuwa vizuri kabisa. Alikuwa vizuri. Biblia ukiendelea kuisoma hapa, kisha uingie ndani ujifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Unaona sasa? Kwa hiyo mwanamke akaingia ndani baada ya kuchukua vyombo kwa majirani, akaingia ndani akaanza kujaza mafuta. Unaelewa? Akaanza kujaza mafuta. Akaanza kujaza mafuta kwenye vile vyombo ambavyo alivyokuwa navyo. Kwa tunaanza kuona kumbe hata uchumi wa hii familia haukuwa sawa sawa. Ndio maana leo tunajifunza nafasi ya mwanamke kiuchumi kibibilia, kibibilia kabisa, kwamba mwanamke je, ana nafasi ya kushiriki kwenye masuala ya uchumi. Faida za mwanamke atakaposhiriki kwenye habari ya uchumi ni zipi? Hasara ya mwanamke kutokushiriki kwenye mambo ya kiuchumi ni zipi kwenye maisha tulionayo haya? Kwa hiyo mwanamke huyu tunaanza kuona familia hii, maana yake kiuchumi hawakuwa vizuri. Na sio tu kwamba hawakuwa vizuri, maana yake huyu mjane aliachwa na mume wake, haelewi chochote. Yaani hajui chochote. Yaani hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwa haraka haraka akaanza kuwaendea watu waliokuwa karibu na mume wake. Ndio akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Manake alikuwa ni mtu ambaye haelewi chochote. Manake hapa tungeambiwa hata basi kulikuwa hata na kuku anafuga kwake, ama kulikuwa hata na mbuzi ama bata, lakini Biblia inasema kwamba hakuna. Yeye alisema tu chupa. Chupa. Issue ya deni, manake kama ingekuwa ni mtu wa kushughulika, angeenda kwa watu ambao alikuwa anashikamana nao, kwamba pengine hebu hivi na hivi na hivi. Sasa tunaanza kuona hivi, kumbe Kibibilia kabisa, mwanamke ana nafasi kubwa kwenye uchumi wa kifamilia. Ana nafasi kubwa sana kwenye taifa hili kama la Tanzania, kwenye habari ya kutengeneza uchumi wa familia, kwa sababu tunaposema uchumi unaanza kwa level ya familia mpaka kwenye taifa. Kwa mwanamke kibibilia kabisa ana haki kiuchumi, ana haki kabisa ya kusimama kwenye masuala ya kiuchumi pia, na yeye akawa ni miongoni. Halo, tunaanza kuona huyu mwanamke yeye hakujishughulisha na chochote, na pengine mwanaume ama mtumishi huyu hakutaka ajishughulishe na chochote, hakutaka afanye jambo lolote, alitaka awe ni mama wa nyumbani. Hii mwanaume unayenitazama, unayenifuatilia, ni jambo ambalo sio sahihi, sio sahihi. Na ukiwauliza wanaume walio wengi kwa nini unafanya hivyo, unakuta ni wivu tu, ni ile mtu kutokumwamini mwenzake. Lakini mimi nikwambie, hauwezi ukamchunga mkubwa mwenzako. Yaani kama tabia za mtu ni mbaya, ni mbaya tu. Kama mtu sio mwaminifu, sio mwaminifu tu. Huwezi ukamlinda, huwezi ukatembea naye mfukoni, huwezi ukatembea naye kama fedha, huwezi. Kwa hiyo kama akili ya mtu ni ya kufanya maovu, ni ya kufanya tu maovu. Lakini salama ni kuwa na Mungu. Wanandoa wakiishi kwa mapenzi ya Mungu, wakawa na hofu ya Mungu, ndoa yao ni salama, wanaaminiana 100%, hakutokuwepo kumshuku mwenzako. Lakini pia utakuwa tayari kumshirikisha mwenzi wako kwenye kila jambo, kwa maana hakuna anayejua kesho ya mtu ila Mungu mwenyewe. Maisha ni fumbo, maisha ni siri. Kwa hiyo achia mama ajishughulishe hata hapo nyumbani. Anaweza akawa anafuga, anaweza akawa anafuga kuku, anaweza akawa anafuga nguruwe, anaweza akawa anafuga wanyama, anajishughulisha na yeye yuko pale, anajishughulisha pale. Muhusishe kwenye mambo ambayo yanakuhusu wewe, muhusishe kwenye shughuli zako, muhusishe kwenye biashara zako, aelewe kabisa haya mambo yanaendaje, aelewe. Maanake hatujui, maisha ni fumbo ambalo ni Mungu mwenyewe anayejua. Haujui kesho ya kwako, sijui kesho ya kwako. Kama usipomhusisha huyu mtu, manake unatengeneza tatizo huku nyuma. Kama utaondoka wewe ambaye ni muhimili wa familia, unatengeneza tatizo. Mwanamke huyu manake alianza kutapatapa, hakupewa nafasi. Lakini Biblia inaruhusu mwanamke kumpa nafasi ya kusimama kiuchumi, kuelewa mambo yanaendaje. Unafanya biashara, lazima aielewe hii biashara inaendaje, hiki kitu kinauzwaje, bidhaa zikiisha zinanunuliwaje, unaagizaje. Lolote linaweza likatokea. Kama huyu aliandaliwa akasimama vizuri, manake hata kama umetangulia, Biblia inasema kwamba kufa kwetu sisi ni faida. Bwana pesa sana, na kuishi ni Kristo. Manake likitokea jambo lolote lile, huyu mama kwa sababu aliandaliwa, huyu baba anaijua mipango, atasimama na kila kitu kitaendelea sawasawa na mapenzi ya Mungu vile vile, hatoweza kuteteleka. Kwa nini aliandaliwa? Kwa nini alikuwa na vitu ambavyo anajishughulisha? Kwa hiyo alielewa. Tofauti na mtu ambaye unakuta kazuiliwa, ni mbaya sana. Hata nje ya kifo ambacho mtu hayupo kabisa kama muumini wa familia, kuna wakati mwingine unaugua, unaugua kabisa, watu wanaugua miaka na miaka, unakuta mtu mpaka miaka 10 yuko kitandani. Sasa kama we muhimili wa familia haukumuhusisha mwenzi wako, haukutaka familia ijue mapato yako, haukutaka familia ijue mzunguko wa fedha yako, haukutaka ujue shughuli zako unazozifanya, unaficha wakati umelala kitandani, nani atakayeweza kuyasimamia haya mambo yaende ili na wewe upate kuhudumiwa? Maanake hivi vitu vitalala na tayari umaskini utaanza kuingia kwenye familia. Lakini kama Uliruhusu watu unaoishi nao wakafahamu, iwe ni watoto wakubwa, unaanza kuwahusisha mdogo mdogo, wanakuwa wanaelewa. Manake hata kama kuna tatizo limetokea, hawa watu watasimama na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Kwa nini? Uliwaandaa, uliwafundisha. Mwana pesa sana. Kwa hiyo leo nazungumza na mwanamke ulioko hapa kwenye kanisa hili, nazungumza na mwanamke wa Tanzania, nazungumza na mwanamke wa dunia nzima unayesikiliza somo hili, kwamba ni lazima, ni nafasi kibibilia kabisa kwamba mwanamke ana nafasi na yeye kwenye masuala ya kiuchumi. Hata kama uko nyumbani, hakikisha kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo vitakuwa vinakuingizia pesa. Hata kama huyo baba hakuelewi, uwe ni wimbo, lakini pia aendelea kupiga goti, akuelewe, aelewe dhamira iliyo njema ya kwako, akuelewe, atoke kwenye vifungo ambavyo watu wengine wamefungwa vya asili, atoke kwenye hiyo fungo. Sababu mwanamke sio pambo la ndani, amekuja kusaidia mission ulionayo ambayo Mungu kaiweka ndani. Manake asimame, afanye kwa nafasi yake, apewe nafasi, afanye. Mchungaji, unaongea nini? Takuonyesha kuna wanawake wenyewe humu kwenye Biblia ambao wamepewa nafasi kabisa. Haiza na waume wao wamesimama kama wao. Mwanaume yupo naye anachakalika, anafanya vitu. Kwa hiyo ni lazima leo hii uelewe kwamba lolote linaweza likatokea. Kama likitokea, je, unaanzia wapi? Kwa sababu limetokea. Mwingine anaishi amelizika tu, hii mama mimi mradi ananipa hela ya kula, hii mama mimi mradi ananipa hela ya kula, sina shida na wanangu. Kwa hiyo sina shida ya kujua miradi yake, sina shida ya kujua anaingiza nini, sina shida ya kujua benki ya nani, yaani sina shida, mimi mradi nakula na lala, hii mama basi. Wengine wanaenda mbali, yaani mimi mradi nakula navaa, yeye hata afanye mauzinzi yake huko mauni yake, hii mama mimi mradi nakula tu na wanangu basi. Wewe umefungwa. Mwanamke ni mlinzi pia kwa mume wake. Mwanamke pia ni mlinzi pia, manake lazima ukatae hiyo, na unaikataa manake kwa kumuhusisha Mungu. Unamwambia Mungu, hapana, haya sio maisha, ananificha baadhi ya mambo. Wewe piga goti, mwambie Bwana ili afichuke, naweza kukuambia yale ambayo yanamzunguka kwenye maisha. Bwana pesa sana. Lakini na wengine mmesababisha wanaume pengine wawafiche, hata sisi wanaume pia wanawake watufiche kwa sababu ya tabia ambazo mtu unakuwa nazo. Kwa hiyo mtu anaona bora akufiche, lakini sio jambo ambalo jema. Tukiishi kwa kumtegemea Mungu, hofu ya Mungu ikitawala, cha kwangu ni cha kwake, cha kwake ni cha kwake, hakuna kufichana. Utakuwa muwazi, nimeingiza kiasi kadhaa benki na hiki. Leo kuna watu walipoondoka duniani wameacha mabilioni ya fedha kwenye benki ambazo familia zao hazijui. Unakuta mama anajua benki moja ni ile benki ambayo baba ameifanya ama akaunti ambayo ameifanya ni kama ya matumizi ya nyumbani, ambayo hata kadi mama pia anaruhusiwa kupewa. Ukiambiwa hela hamna, unaambiwa kadi iko hapo, chukua tu, kwenye suala chukua tu. Ila kuna kadi special mama hazijui na zina mzigo wa kutosha. Kwa hiyo ukienda kule mama na wewe unajitutumua kwamba hii mpaka napewaga na kadi ya benki, tunapendana kweli. Ukienda muda unakutana na vimilioni viwili vimelala, unaambiwa chukua kiasi ambacho mke wangu unaona kinafaa. Na baba hana stress, hakupi, yaani haulize ulize, lakini kuna mahali kuna milungula imelala hapo, pengine wewe hujui, lakini nyumba ndogo anajua, anaelewa vizuri. Kwa hiyo inapotokea tatizo watu wanaanza kuishi kwenye shida, lakini uhalisia hakutakiwa kuwa hivyo. Kwa nini? Kuna vitu vinavyochangia wanandoa wawe hivi. Mimi ni kusihi unayesikiliza hii, unayetazama hii, muhusishe Mungu kwenye maisha yako ili aingilie kati. Kama kuna matatizo yaondoke, muishi maisha ya kuitwa mke na mume.
Kuwa muwazi, na mkianza kuaminiana hautokuwa na mashaka na mwenzako. Kuna watu leo unakuta baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, wanarudi jioni wanakutana pamoja, wanacheka na familia, wanaenjoy maisha kwa pamoja, wanaaminiana. Na mimi nikwambia, ili uweze kumwamini mwenzako, manake ni kuwa na hofu ya Mungu ndani, manake uwe umeokoka kikweli kweli na mwenzako ameokoka kikweli kweli. Hakuna kishawishi wala chochote ambacho kitawatoa kwenye pendo la Mungu, bali mtaendelea kudumu na kudumu zaidi na kuyatengeneza maisha ya kwenu ya kesho. Kwa yako madhara makubwa, lakini iko faida kubwa kama mwanamke atapewa nafasi, kwa sababu kwenye Biblia tunaona wako wanawake waliopewa nafasi, waliohusishwa kwenye mambo ya kiuchumi, waliohusishwa kwenye mambo bila kuzuiliwa, wamefanya mambo makubwa hata kwenye kazi ya Mungu, wametoa, wamewezesha kazi ya Mungu, wamesimama sawa sawa. Haleluya. Sasa kuna wababa leo hata watoto wao hawataki kujua wanafanya nini. Akimwona hata kakatiza kwenye biashara yake atapigwa mno. Kwa hiyo ufanyaje? Hatakiwi kujua. Unatengeneza gongo, unatengeneza shida. Na kuna vitu vingine ambavyo unaviachilia kabla hujaondoka utapata somo hapa hapa duniani. Kuna vitu unavyofanya lazima utapata somo hapa hapa duniani. Na kuna wakati unapata somo alafu tena hauwezi tena kufanya hivyo. Maana yake haiwezekani. Kuna watu hata akinunua gari unakuta na watoto wakubwa tu, hata mke wake. Yaani kusema tu amfundishe mke wake gari, kwamba mke wangu kaa hapa nikufundishe gari, uelewe kabisa gari, hata kama tunao moja, lakini tutashirikiana hii. Ukiwa unaenda sehemu, mke wangu utachukua, mimi nikiwa na matumizi yangu nitachukua, yani kama wanandoa. Kuna watu hawataki hata wake zao, yani ajue tu kuendesha gari, hataki vibaya mno. Ana watoto wakubwa wamefikia age kabisa 18, yani hivi vyombo kuvielewa ni sawa kabisa. Hataki waguse, yani ukigusa, ukikutwa patachimbika. Sasa usiku usiku augue. Gari ipo, angeruhusu watu wamfundishe, ngeweza kubebwa, na kuna watu wamekufa kwa mazingira hayo. Akuruhusu familia yake waguse, wajifunze. Usiku wa manane unaenda kumwamsha nani? Na dunia leo ilivyobadilika hii. Kwa hiyo unakuta mtu anaangamia kwa vitu vya ovyo. Ruhusu baraka zinapokuja kwenye maisha yako, waruhusu wanaokuzunguka pia nao wafanyike kuwa furaha kwenye hizo baraka ulizonazo. Ruhusu kama ni mke wako mfundishe, akielewa kabisa, chukua na leseni awe nayo. Kama mna gari moja hiyo hiyo mtakuwa mna share. Ruhusu watoto kama umri unaruhusu na wenyewe waelewe. Ruhusu wanaokuzunguka pale waelewe. Ndio baraka za Bwana hivyo ambazo zinatakiwa ili Mungu akuongoze zaidi. Lakini unakuwa na roho ya uchoyo. Kuna wengine hata TV tu ndani, mtoto akigusa remote atakula kofi. Unajua bei yako? Anakula kofi. Anaweza kala kofi hapo akapata mpasuko. Unaenda tena kuanza kutibia. Hiyo ni roho ya uchoyo na roho ambayo sio njema. Kwa hiyo iko faida kama mama atashirikishwa kwenye habari ya yale ambayo mume wake anayafanya. Umeajiriwa sawa, Bwana apewe sifa sana. Lakini kuajiriwa hakukupi garantii ya kwamba utakuwa kwenye hiyo kazi mpaka maisha yako. Ndio maana kuna mahali hata kama umedumu, hata kama umeajiriwa serikalini, kuna watu wanasema serikalini kidogo unakula bata, hakuna kufukuzwa fukuzwa, maana ukiingia mule mwendo mwelele. Lakini kuna sehemu utaambiwa, ndugu yangu, unatakiwa kustaafu. Yaani umeshatumika, wakati umechoka unaambiwa ustaafu. Kwa hiyo kuna ukomo. Kwa hiyo kama uko kazini, manake lazima uwe na maandalizi, nikitoka hapo, baada ya hapo itakuwaje? Manake nitatoka nitapewa kiinua mgongo. Mke wangu tuwe tufungue kitu fulani, tuwe na duka, tuwe na mradi fulani. Wewe utakuwa unasimama huku na mimi nasimama huku. Kwa hiyo hata mwisho wa siku tunaacha, ama mimi na staff, Tunakuja kuingia wote, tunaelekeza nguvu sehemu moja. Utakuwa unaelewa mzunguko. Wakati uko kwenye kazi hiyo, unaijua hiyo biashara inaendaje, kwa sababu kuna wakati uko ofu, utashirikiana na mwenzi wako, utakuwa unaijua. Kwa hiyo mnapokwenda unamaliza hiyo, maana yake mnaweka nguvu kwa pamoja. Hata ile hela ambayo unaipata unaenda kuiweka pale, itaenda. Kwa nini? Ile biashara mna uzoefu nayo, unaijua A to Z. Ndio hapo watu wanapokufa na pressure. Amemaliza kazi, amestaafu vizuri. Mama alikuwa nyumbani, hakutaka ashiriki chochote. Ambia kaa hapo. Tatizo lako nini? Si unakula unavaa. Kaa hapo. Nimekuwa ukae hapo. Anapata fedha hizi, akipata fedha milioni kadhaa, 100, 80, 90, 70, amezipata fedha. Sasa hapo ndo anaanza kuwaza nifanye biashara gani? Nifanye biashara ya kuinua udaga na kupeleka sehemu. Anaingia kwenye hiyo biashara, anakula hasara ambayo hajawahi kuiona. Wengi wamekufa na pressure. Kapewa kiinua mgongo, baadaye kimuinue ndio kinamlaza. Kinamlaza jumla jumla. Lakini kama uliruhusu, kuna vitu vinavyoendelea mwenzako anafanya, manake ni rahisi nyinyi ku maintain status mpaka unaondoka, na watoto wako watalisi vile vitu, wataendeleza. Ndio maana leo Wahindi nawapenda sana. Akiwa ni kwenye biashara, mtoto unakuta ni mdogo, ameshajua kuongea, anaelewa, hata kama ni miaka 7, 5, anaanza kuwa anampitisha kwenye miradi yake, anaelewa kabisa. Kama ni kiwanda anampeleka yule mtoto, anakuwa anaona, anaelewa, anakuwa anaelewa, anaelewa, anakuwa anapopata ufahamu anaanza kushirikishwa. Akishakuwa na ule uwezo wa kujua hiki kinafanyika hivi, kinafanyika hivi, anakuwa anapewa nafasi ya kushirikishwa. Kwa hiyo hata kama inakuja kutokea tatizo lolote, hawa watoto wana uwezo wa kuhandle ile issue, wana uwezo wa kusimama pengine na mama yao na baba yao na jambo likaenda. Mfano mzuri hapa Tanzania, nampenda mtu mmoja, Reginald Mengi. Watu waliposema alivyofariki pengine kampuni ingeyumba, lakini baba hayupo, mama hayupo, alishafariki, wako watoto wanaendesha mambo, kampuni imetulia, huwezi kuwasikia kwenye vyombo vya habari, huwezi kusikia wanagombania mirathi, huwezi kusikia wanafanyaje. Kampuni inaenda kama baba yao na mama yao yupo. Kwa nini? Aliwaandaa, aliwapa nafasi mpaka mke wake naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamo ndani ya kampuni. Yeye naye ana kitengo cha kwake, baba na kitengo cha kwake. Watoto waliposoma wakafikia na wenyewe wakawa wanashirikishwa. Kwa hiyo ikafikia mahali Mengi imebaki tu kwa mwenyekiti, lakini watendaji wakuu ni watoto. Kwa mpaka hata anafariki kampuni manake haiko kwenye mikono yake, watoto ndio wanaoendesha, ila yeye tu ni mwenyekiti kama mwanzilishi, ana sehemu ya kwake, kama ni mshahara wa kwake, vitu vinaenda. Kwa nini? Ni familia ambayo walielewa. Na mimi leo nataka kwa jina la Yesu Kristo uelewe wewe mwanaume, tuelewe kama kanisa, uelewe wewe mama ambaye uko mahali hapa, uelewe unayenielewa kwamba hebu chukua hatua, anza kujishughulisha na vitu vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia kwenye kesho ya kwako, ambapo pena mazingira yanapoweza kutokea ambayo pengine sio ya kibinadamu, maanake utakuwa na kitu cha kuelewa cha kufanya. Bwana Yesu sana. Chukua hatua, sio mpaka ufungue biashara, hata hapo kwako eneo ulionalo unaweza ukafanya ukawa na mradi wako hapo hapo huko nyumbani, lakini una mradi wako. Kuna watu wana miradi wanaingiza hela nyingi kwenye familia. Kuna watu wanafuga kuku wa mayai, kuku wa nyama. Unaweza ukafanya chochote hapo hapo na bado maisha yako yakaendelea mbele na mbele na mbele. Lakini zaidi ya yote, muombee mume wako, hata kama haelewi, baadaye Mungu ahusike, afunguke na aelewe. Haleluya. Kuna watu wanaelewa hapo? Twende tusome Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 4 mstari kuanzia wa 8. Biblia inasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza Na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite ile Mshunami. Naye alipokwisha kumwita, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Naye alipokwisha kumwita akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitokea kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Na akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata asubuhi, kisha akafa. Sitaweza kuendelea kusoma hii habari, ila nitakwambia kwa sababu ya muda. Biblia inatambulisha mwanamke mwingine hapa ambaye yeye alikuwa anaishi na mume wake kabisa. Biblia inamtaja, na ukisoma masomo ya historia, huyu mwanamke alikuwa na cheo, alikuwa ni mwanamke aliyeajiriwa, alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo. Ni familia ambayo unaona ilikuwa imejitosheleza, sio kama familia hii ambayo tulitoka. Lakini kabla kwanza sijaenda huku, ukisoma hii historia ambayo tumetoka hapa ya huyu mwanamke mjane, alivyojaza mafuta, Elisha akamwambia kayauze mengine, mengine utumie na watoto wako. Manake kauze mafuta haya umlipe mdeni wako, yanayobaki tumia wewe na familia yako. Elisha alichoamua, aliona huyu mwanamke kiroho yuko vizuri, lakini changamoto anayopitia na hali alionayo ili watoto wake maisha yaendelee ni kumwezesha kiuchumi. Kwa hiyo Elisha alipofanya tendo lile la muujiza na yeye kupata mafuta, akamwambia kauze na mengine utatumia wewe na watoto wako. Maana yake akauze, yanayobaki anaweza akafanya biashara yoyote akajiendeleza zaidi. Kwa hiyo Elisha alichokiona ni kumwezesha huyu mwanamke, kumpa uchumi ama kumpa mtaji wa yeye kunyanyuka tena, asilielie na watoto wake, asimame na familia yake, kama ni watoto wasome, aendelee, asiwe na stresi, aendelee kumtumikia Bwana sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa alimuona ni kumwezesha, kumpatia mtaji huyu mwanamke asimame mwenyewe. Manake kama angewezeshwa, angepewa nafasi kipindi hicho, asingeweza kuyumba. Kwa hiyo alichokifanya ni kumsimamisha mwanamke huyo. Bwana pesa sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa niaba ya Mungu, akamsimamisha, akampa mtaji. Bwana pesa sana, akampa kitu. Acha kubweteka, oh, eti mimi mradi nakula hii mama, mimi mradi navalishwa hii mama, nguo ya sikukuu alinipa hii mama. Achana hizo habari. Simama kama wewe uwe na kitu cha kufanya mwanamke. Sasa huyu mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ana kazi. Biblia ukisoma huku mwishoni inamtaja mume wake alikuwa ni mkulima tu, ila mama ameajiriwa. Ndio maana Elisha anamwambia, je, sema neno lote au tu nikusemee jambo kwa mfalme. Maanake alikuwa ni mtu ambaye ameajiriwa kwenye utawala wa kipindi hicho. Elisha anajua kwamba mimi na mfalme niko naye vizuri, maanake ninaweza nikakuombea jambo kwa mfalme. Yaani kama mimi hapa nakwambia sema, ninaweza nikakuombea jambo kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia na likafanyika. Sema. Mwanamke akasema mimi sina jambo la kuweza kumwambia mkuu wa nchi. Yaani mimi kama ni maisha yangu nimetosheleza, sina upungufu, lakini tatizo nilionalo sina mtoto. Naishi tu hapa na wafanyakazi na mume wangu, sina mtoto mpaka unaona huu umri wa utu uzima, sina mtoto. Bwana Yesu sana. Lakini huyu mwanamke naye alikuwa vizuri kiroho, kwa sababu alipomuona Elisha akifanya kazi ya Mungu alimuona, manake alikuwa anaingia kanisani, alikuwa ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo ni mwanamke naye ambaye alikuwa amesimama vizuri kiroho.
Ndio maana unaona alipomwona mtumishi wa Mungu anahangaika, akaamua kwenda kumshawishi mume wake. Jambo zuri. Unajua baba wanga ni wagumu kuelewa mama. Wagumu. Wagumu vibaya mno. Hata leo parapanda likilia, wanawake wengi wanaweza wakaenda. Ila baba kazi. Akaenda akamwambia mume wake, hapana, mume wangu tujenge nyumba. Hebu fikiria, wanaingia kwenye bajeti ya kujenga nyumba ya mtumishi wa Mungu. Ni watu ambao wana fedha. Kwa hiyo nyumba ile iliyojengwa ilikuwa nyumba ya kawaida. Bwana pesa sana. Tujenge. Yaani wanasababisha bajeti nyingine kwenye familia kumjengea mtumishi wa Mungu ni sadaka ya kiwango cha juu. Kuna mahali nimejifunza, kuna mahali kumbe yani kuna mahali hauhitaji maombi, ila kuna mahali unatakiwa tu ufanye vizuri mbele za Bwana, alafu Bwana atakukumbuka kwa sababu umefanya vizuri. Yaani kuna mahali unatakiwa tu kujitoa, kuna mahali unatakiwa tu kuwezesha kazi ya Mungu, alafu Mungu anakukumbuka kwa mazingira hayo. Huyu mwanamke yeye alichokifanya kwenda kumshawishi mume wake. Na ninajifunza kitu kingine, mwanamke huyu alikuwa na hekima sana. Mwanamke mwingine akishakuwa na noti ni shida. We utaniambia nini? Baba na hela zangu na mimi. Utaniambia nini? Tena wapwani wapata wanajua kuongea vizuri. We mwanaume wewe, na mimi na hela, unataka nini? Utaenda utatukuta tunaishi vizuri na wanangu. We nenda tu. Na wengine siku hizi wamekuwa jeuri, anakuambia mimi ya nini kuolewa? Natafuta mwanaume tu anizalishe basi. Nalea watoto. Una matatizo. Bwana pesa sana. Kwa hiyo mwanamke akanyenyekea, akaenda akamwambia mume wake, bwana, tumjengee mtumishi wa Mungu. Alafu unaona hii familia, manake mpaka anamwambia walikuwa wanaelewana. Tujenge bwana, anapokuja alale kwetu. Na huyo mwanamke alikuwa anavutia baraka zile, yani mtumishi wa Mungu alale kwao. Ale, sio shida, ale kabisa, ajisikie vizuri. Elisha akafika mahali pale, kala, kalala, anashangaa. Anasema ndani anaingiwa deni. Bwana pesa sana. Unaingiwa deni. Na mimi ngoja nikwambie, waga iko hivyo. Yule mtu anayefanya vizuri hata kwenye maisha ya kawaida kwako, iwe ni rafiki, waga unawiwa, kunakuwa kuna deni. Umeelewa? Kunakuwa kuna deni. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, wakati amefika kuoa, nikamwambia mke wangu, huyu hata kama hatuna hela tukakope. Yaani tukope, lazima tushiriki. Alafu kwenye kamati ile nimeingia, kamati inasema laki. Bwana pesa sana. Kaambia alafu tulikuwa hatuna hela, kaambia yani hii lazima. Hii lazima. Kweli tukafanya hivyo. Kwa nini? Kuna kitu alishafanya kwenye maisha yetu. Kimeweka alama kwamba kwa vyovyote vile. Si unaona hii nini hii projector hii inaitumiaga hii ndio huyu naichukua kwake. Toka nimeichukua tarehe 20 ngapi? Tarehe 31 mpaka leo nayo. Na projector ya biashara. Wewe fikiria nayo iko tu humo ndani nimeiweka. Mpaka leo. Sasa mtu wa namna hiyo unafikiri unafanyaje? Akafikia mahali yeye alianza kuishi na mwanamke kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo akafikia mahali anafunga ndoa, anarekebisha. Tukae mumu. Tulitoa ile laki. Kweli tulikopa. Akasema kwamba hapa lazima pia na zawadi. Alafu angalia Mungu alivyo. Ana marafiki wengi sana. Hata hiyo siku ya harusi wanaitwa marafiki hawapo. Nikasimama mimi na mke wangu. Bwana pesa sana. Alafu unajua watu huwa tunafahamiana. MC pale akaanza kunipiga mikwala vibaya. Nimetoa pale zawadi yangu. Si nitoe tu kama nitoe 30,000. Kaniambia, oh, ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza, ongeza. Mtu anakuangalia pale anasema, kwa hili dau aliyoambiwa hili hatofika. Hapo kama rafiki yako wa kweli, unajua MC na yako anaweza ifikishe laki hapa, ifunge laki. Kama rafiki yako wa kweli, ifunge laki. Watu wanachekelea kwa wanasema, huyu kweli ataiweza. Bwana pesa sana. Ila Mungu siku hiyo aliniwezesha. Nikaipiga laki pale 1 2 3, nikamaliza nikatoka zangu kwa ushindi mkubwa. Kwa nini?
Alifanya kitu kwenye maisha yake. Na mimi MC kufanya vile, na mimi nikaweza kufanya kitu, niliweka alama kwenye maisha yake. Ndio maana hata leo nikimwendea na jambo fulani, naomba hiki, lazima afanye. Anajua tulikotoka, anajua vile ambapo mimi namthamini na yeye vile ananithamini. Sasa huyu mwanamke akamwambia mume wake wakajenga. Elisha akawiwa. Unajua hata sisi watumishi wa Mungu kuna mahali waga unawiwa. Yaani kabisa unapata mzigo wa kuomba, kumwombea mtu. Yaani sio wewe, automatically inakuja kabisa. Yaani unaweza ukafunga, sio umefunga unajiombea, ila umeshurutishwa kufunga na ukajikuta unaombea watu fulani. Kwa nini? Mungu amekupa maelekezo hayo kwamba simama na hawa watu, waombee hawa watu. Kwa nini? Kuna namna ambavyo moyo wa Mungu ameugusa. Umeelewa? Kuna namna ambavyo moyo wa Mungu ameugusa. Umeelewa? Kuna namna. Siku moja huyu aliyetoa hii madhabahu, nikashangaa ndani naingiwa, nasikia kufunga siku 7. Alafu kufanya maombi usiku. Kwa hiyo nikawa naingia hapa saa 6. Alafu ile maelekezo nikamwambia kwamba hakikisha unaomba naye kwa huo muda. Kwa hiyo nikiingia hapa saa 6 namwamsha, naweka simu, napiga simu, naanza kuomba naye, naanza kuomba naye. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nilisema kwenye maisha yake haviendi, haviendi, haviendi. Naanza kuomba naye, naanza kuomba naye, naanza kuomba naye mpaka siku 7. Bwana pesa sana. Ni mzigo ambao yani unakuta unashurutishwa, sio wewe, yani unashurutishwa ndani, ni ile Mungu sasa, kwa sababu Mungu anatumia mwanadamu ili kutimiza mapenzi yake juu ya mwanadamu. Bwana pesa sana. Unaomba, unaomba, unaomba. Nashukuru maombi yale tuliyamaliza, akasema kuna vitu vimetokea. Vimetokea kwenye maisha yake, vimetokea, vimeenda, vimefunguka, vimefunguka, vimefunguka. Kwa nini? Hata Elisha akajikuta anawiwa na mzigo. Kwa nini? Kuna sadaka huyu mwanamke aliyoifanya, aliyoitoa igusa Mungu. Angalia mtumishi wa Mungu, kwa kweli huwa tuna mapito magumu. Kuna wakati unaweza kuwa umesimama hapa alafu hujui unajua familia inakula nini. Hujui. Hebu fikiria, mimi toka inaitwa Jumamosi ndo nilikula usiku. Jumapili mpaka leo manake sijaweka kitu. Mungu mwenyewe shahidi, hakuna nachoomba kinachohusiana na maisha yangu, ila naomba kwa ajili ya watu. Manake jioni unapata kikombe cha uji, asubuhi unapata kikombe cha uji, ndio ambacho kinakushikilia, lakini hujaweka chochote toka hiyo siku. Manake toka Jumatatu ni mimi niko hapa, wanaokuja wananikuta hapa, ninashinda hapa. Kwanza ujiulize, ni mtu mwenye familia, watoto wapo wanakutegemea, wanakuangalia, huyu mtu anaishi vipi? Anaishi vipi? Kwa hiyo kuna mahali ambapo yani Mungu anaona kabisa huyu mtu kwa kiwango fulani, huyu Mungu amwache. Na ndio maana kuna majira ya kupita kwenye wakati wa shida, wakati wa kulia, ila Mungu anapofika mtu kumunyoshea mkono wake, kumuinua, wanadamu huwa wanageuza, oh, Freemason huyu atakuwa mchawi, atakuwa nini, huwa wanabadilisha. Lakini hawajui kuna majira ambayo ulipita, kuna majira ya kujinyima, kuna majira ambayo ulisimama kwa ajili ya Bwana. Bwana pesa sana. Kuna majira ambayo unaenda mlimani, unaomba, unaomba. Bwana pesa sana. Siku moja nimeenda kwenye mlima, nikamwambia Isaya, hebu naomba twende. Nataka kabisa nikaombe, yani nimeweka vitu vyangu nataka nikaombe. Nilipofika kule nikashangaa. Naomba usiku lakini naletewa, yani naletewa sura ya mtu mmoja mmoja. Yani kama foleni wamepanga hivi. Akitoka huyu anakuja Mama Edgar. Unaomba, unaomba, anatoka anakuja huyu, anatoka huyu anakuja. Yani unaomba mmoja mmoja mpaka panapambazuka, hakuna sehemu ambapo umejiombea. Alafu unashuka unasema sasa hii Mungu ndo nini? Ndio kazi niliyokuitia. Bwana pesa sana. Kwa hiyo haya mambo yako hivyo. Huyu akaomba, akawiwa. Anamuita yule mwanamke anamwambia, sema utendewe nini? Utendewe nini kwa haya uliyoyatenda yote? Utendewe nini kwa haya uliyoyatenda yote?
Akasema mimi haja yangu sina mtoto. Elisha akatamka. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo akamwambia utendewe nini? Akasema mtoto. Kweli akapata mimba akazaa mtoto. Lakini Biblia inatuambia alipozaa mtoto, mtoto akakua, lakini ghafla mtoto alikufa. Alipoenda kwenye shamba mahali ambapo babake walikuwa wanavuna mazao akafariki. No, akaumwa kichwa, aliporudi kwa mamake akafariki kwenye mikono ya mamake. Ukisoma hii habari, huyu mwanamke alienda mahali ambapo Elisha alipo, akamwambia mwanangu chonde chonde amekufa, na nilimpata kupitia wewe, ulitamka jambo na ikatokea. Alienda kwa nguvu zote kumdai, kumwambia hapana, mwanangu aliyekufa sio huyu. Kwa nini? Kwanza kuna sadaka ambazo huyu mwanamke anajivuna alizozifanya, lakini pia kupitia sadaka, kupitia kufanya kazi ya Mungu ndio iliyompelekea impe muujiza. Mtumishi akatamka jambo kwa yale ambayo ameyatenda, yeye akapokea uzima. Akaenda kwa mtumishi ambaye hapana, mwanangu amekufa. Kwa kufupisha kulingana na muda, mwanamke Elisha alienda mpaka yule mtoto, na mtoto aliweza kutoka kwenye mauti akawa mzima, akarudi kwenye maisha ya wazazi wake tena. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kibibilia wako wanaume walioelewa kwamba mwanamke ana nafasi kabisa ya kusimama. Huyu baba alikuwa anafanya shughuli zake, huyu mama naye alikuwa na nafasi yake kwenye kazi, lakini ni watu ambao walikuwa wanamcha Mungu, ni watu ambao walikuwa wameokoka. Wewe mwanaume, mruhusu mke wako afanye shughuli, mruhusu mke wako ajishughulishe, mruhusu mke wako afanye chochote ambacho pia kitasaidia kuinua uchumi wa familia. Na wengine pengine tunashindwa kwenda mbele, tunashindwa kuendelea kwa sababu hatujawaruhusu wanaotuzunguka wayajue yale ambayo tunayafanya, kuwaelekeza, kuwafundisha, na pengine ndo tunabaki hapo hapo. Lakini kama utamruhusu, kama utampa nguvu, kama utamwezesha, utampa mtaji, kuna mambo mengine utayaona yanaenda tu kwenye familia. Huwezi ukahangaika. Kuna familia leo hii mama anashughulika, amemwambia kabisa baba, nitolee tu mfano askofu wangu, baba yangu wa kiroho, Askofu George Mpogolo, wako vizuri. Baba ameajiriwa, yuko serikalini, ni afisa biashara mkoa wa Geita huko, ni afisa biashara, askofu, mwanzilishi wa ile kanisa ambayo tulienda pale. Yeye ameajiriwa, lakini bado huyu baba ni mfanyabiashara. Kama mtu umeshaona kuna magari yameandikwa wekeza kwa Bwana, ana karakana zake, anafanya tofali, anafanya mambo ya dhahabu, ni mfanyakazi lakini serikalini, lakini bado anahusika na mambo mengine. Mke wake pia na yeye mama askofu naye anafanya shughuli zake. Sasa kabla Mungu hajawainua kuwa na maisha walionayo, kuna mahali walifikia. Mama akamwambia hivi baba, akamwambia baba, sasa kwa habari ya kula, yani usiwaze humu ndani tutakula nini. Mama wakati wewe ni fundi cherehani, manake anashona tu nguo, anamwambia baba, sikiza, mimi nitahakikisha humu ndani tunakula. Sasa wewe pambana uhakikishe tunapata hela kwa ajili ya kujenga. Walikuwa hawajajenga, wamepanga watoto kuja kusoma, ama maisha mengine yabadilike, ila mimi niachie kwenye engo ya kula. Hii cherehani yangu nitapambana, hii cherehani tutakula vizuri. Wewe koma. Wakagawiana majukumu. Sasa unafikiria baba hana chochote, mama asingekuwa anafanya, wewe unafikiri ingefanyaje? Lakini baba alipogaiwa yale majukumu akaona, aha, kumbe kwenye habari ya kula nisiwaze kabisa, mimi nipambane huko. Baba huyu akaanza kupambana, akaanza kupambana, akaanza kuona matokeo kwenye maisha yao. Mwisho akajenga, kuna nyumba ya kwanza walijenga hapo, chumba la sebule. Wameenda, wameenda, lakini sasa hivi ukifika nyumba ambao wanaishi, anasema yeye Mungu. Lakini kuna mahali walikotoka. Kama huyu mama asingemruhusu, unafikiri maisha yangeendaje?
Lakini kama mwanamke ana kitu cha kufanya, hata kama labda ni fundi, wewe baba unahangaika machimboni huko. Kuna wakati unaenda kwenye machimbo unarudi ola wiki nzima hujapata chochote. Wewe fikiria sasa, unashinda huko unarudi ndani unapiga miayo. Mwanamke umemshikilia. Lakini kama anafanya shughuli mmekubaliana, ukifika unakula kama kawaida. Anakuuliza mke wangu vipi? Leo mume wangu kweli sijafanikiwa, ama mke wangu leo kwa kweli sijafanikiwa. Kwa baba, ondoa hofu. Utakula, utafanya nini, Mungu atatuinua tu. Unajivuna, utakuwa unatembea yani wewe angalia, yani unatembea unajidai kwamba huku ndani na mtu ambaye anaweza akasimama hata kama miezi 6 sijapata chochote, lakini kuna makubaliano amesimama. Na bado huyu mwanamke atakuwa anatunza kidogo kidogo. Mwisho anaweza kuambia hivi, mume wangu unajua nina kama 300,000 hivi. Hebu tujitahidi kidogo tupate kiwanja. Watu ambao wanaelewana. Mruhusu mwanamke afanye kitu. Achana na zana hizo ulizozibeba kwamba kumruhusu mwanamke kufanya kitu eti wewe atakudharau. Hizo ni zana zilizopitwa na wakati, na wewe utakuwa na mapepo. Hakuna dharau. Hakuna dharau. Kuna wakati dharau pengine unazitengeneza wewe mwenyewe. Ukishindwa kujiheshimu unakuta hata huyo mtu alikuwa anakuheshimu na baadaye sasa anashindwa kukuheshimu kwa sababu vile ulivyo. Mruhusu afanye vitu. Ishi kwa kuelewana, utafurahia maisha, utaenjoy maisha. Bwana pesa sana. Elewa hicho nachokizungumza. Usishikilie mtu, ruhusu afanye vitu, mfanye vitu, amiamini. Ukimwamini mwenzako. Kwanza Yesu tu akiwa ndani yenu, yani mkiokoka kabisa mmezaliwa kwa upya. Yani tendo la uaminifu waga lipo tu automatically. Huwezi kumwazia vibaya mwenzako. Na anayemwazia vibaya mwenzake siku zote yeye ndio hivyo. Manake mwizi waga siku zote anaogopa kuibiwa. Aliye mwizi, yani siku zote yeye amekaa tu kuibiwa ibiwa. Lakini kama wewe hauibi nje, una mashaka gani? Na hii ni kuwa na Yesu. Ombi langu, ombi la Kristo kwenye Biblia, mwachie mama afanye shughuli. Ruhusu familia yako ijue yale unaoyafanya. Kuna watu wana miradi hawajui, familia zao zijui. Kuna watu wamejenga hawajui, ila wanajua watu baki. Wanajua watu baki. Ni mbaya sana. Mimi na ushuhuda, baba yangu alifariki almost nilikuwa na miaka 7, akaniacha na mama. Kwa sababu baba alikuwa ni fundi ujenzi, mama alikuwa anafanya biashara zake. Mama aliruhusiwa kufanya biashara zake, alikuwa anafanya sokoni, kama hapa soko la Geita ambalo ni kubwa, tunaweza kusema Mbagala. Alikuwa anafanya shughuli zake hizo za kuuza nyanya, kuuza nini hivyo, nafaka na nini, anafanya hivyo. Kwa hata baba alipofariki, still bado niliona pendo la mama na sikuona kuna kitu kimebadilika. Kwa sababu mama alikuwa anafanya ya kwake, baba naye alikuwa anafanya ya kwake. Kwa hiyo hata maisha yalipokuwa hivyo, bado niliendelea kuwa na mama. Mama hakuniacha, mama alisimama mpaka pia Mungu alipofungua mlango mwingine wa kupata baba mwingine aliyenilea. Alinilea kwa pendo, kwa maana ya kwamba baba hakunibagua, alimkuta mama anafanya shughuli zake, alimwacha mama aendelee kufanya shughuli zake. Yeye naye alikuwa ni mfanyakazi ambaye alikuwa ameajiriwa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mama akaendelea kufanya kazi zake, japokuwa baba anapata mshahara ambao ungemruhusu mama kukaa nyumbani, lakini kwa sababu alimkuta ni mtu anayeshughulika, alikuwa anamwezesha, anaendelea kusimama kufanya shughuli, lakini pia alikuwa na sapoti kwa kiasi kikubwa kwenye familia. Kwa hiyo mimi baba sikuwahi kumuona anatoa matumizi, ila mama alihusika kwenye mambo ya nyumbani. Baba alihusika kwenye mambo ya kununua mashamba, kujenga na vitu vingine, watoto kwenda shule, tunavaaje, alihusika hivyo. Ila kwenye masuala ya msosi mama aliweza kukaa. Kwa hiyo nimeona mamangu anafanya hivyo mpaka leo hii mama yuko. Kwa nini? Kwa nini? Manake kwanza kuolewa kwake aliruhusiwa kufanya hivyo. Manake baba huyu alitambua kwamba acha asimame kama yeye. Na mimi nakusihi, ruhusu mke wako afanye, na hii ni kibibilia. Mungu akubariki. Tumejifunza vya kutosha. Wakati mwingine tena, shalom shalom, amen.